Kaunti hiyo ya Nyeri inafahamishwa na mwelekezi kwamba Margaret yupo ange. Margaret?
Naam, na siku ya Jumanne wa Kenya maarufu kama vijana maarufu kama Gen Z wamekuwa wakiandaa maandamano ili kuweza kuangazia masuala tofauti ambayo hayajaweza kuendeshwa vizuri na serikali. Na hapa katika kaunti ya Nyeri vijana waliweza kuahidi kutokea tu na kufanya maandamano hayo. Na hapa nimesimama ni eneo la Whispers Park ambapo vijana wamekuwa wakiweza kupatana ili wakaweza kufanya maandamano. Na naweza kuona kwamba kuna uwepo wa polisi mahala ambapo nimeweza kusimama, kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha, lakini biashara zinaendelea kama kawaida na vijana hawajaweza kujitokeza. Lakini kumekuwa na tetesi kwamba vijana wanaogopa kujitokeza kutokana na utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea. Na hapo awali tuliona vijana wakiweza maarufu kutoka chuo cha Dedan Kimathi wakiweza kujitokeza na kuandamana, ikiangaziwa kwamba eneo hili la Mlima Kenya ni eneo ambalo liliweza kuunga mkono sana serikali ya Kenya Kwanza, ikiangaziwa kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kutoka eneo hili, lakini tuliona Wakenya wakijitokeza wakisema kwamba punda amechoka na kuweza kuandamana wakiweza kuangazia tu mambo ambayo hayajaweza kuendeshwa vizuri na serikali. Na ikiwa mpiga picha wangu wanaweza kuonyesha ni kana kwamba biashara zinaendelea vizuri, Wakenya waliweza kurauka, kuna mvua na kuna baridi, lakini watu wanaendelea tu na biashara zao kama kawaida. Na pia tumeweza kuona kwamba kwenye barabara ya kutoka Nanyuki na ingine ya kutoka Nyahururu, tumeweza kuona kwamba serikali wameweza kuweka roadblock ili kuweza tu kuuliza watu maswali wanaelekea wapi na kuweza kupigana na bugdha yoyote ambayo itaweza kujitokeza. Na hapo awali tulikuwa tumezungumza na baadhi ya vijana kutoka eneo la Nanyuki ambao walikuwa wanaongoza maandamano hayo na waliweza kutekwa nyara, na tuweza kusikiza baadhi ya matakwa yao.
Saturday jioni nilikuwa nimetoka Meru, burial ya one Chris alipass kwa demonstrations, so tumekuwa tukisimama na familia hadi tamati ilikuwa Saturday jioni. Vile tu nililand Nanyuki kwa ile matatu nilikuwa, I happened to nikapata a friend, a good friend of mine alikuwa anataka twende mahali, so venye tu nilishuka matatu, kushuka matatu nikaingia kwa gari ya rafiki yangu, nikaweka bag hapo Total petrol station. Kuweka nikaona Subaru tatu zilikuja mbele yangu. Mmoja watu wawili wakatoka kwa gari wakaniambia wanataka kuongea na mimi. Sasa hiyo bag iko kwa rafiki yangu. So I was like, ni nyinyi ni akina nani? Wakaniambia utajua ukiingia kwa gari. Okay, nilicomply, nikaacha bag hata sikufunua, nikaingia kwa gari. Wakanionyesha picha, mmoja akanionyesha picha kwa simu yake, akaniambia anataka nimsaidie kuidentify hao watu wako kwa simu yake. Kamwambia mimi siwajui na siwezi wajua, and why should it be me, ati mimi ndio naonyesha. So wakanizungusha estate na huku my estate wakijaribu I think kutafuta hao walikuwa na saka, but hawakuwapata. Wakasema, nikasikia wakisema negative. From there nakumbuka wali drive all the way after kuwakosa, ilikuwa around saa 5, wali drive all the way to Chaka. So venye tulifika Chaka Center nikaona hatushuki, wakaingia na hiyo njia ya State Lodge. Kufika kwa forest, so I was like, nilianza kuona forest hiyo area ya State Lodge. Nikauliza mnanipeleka wapi ilhali my home town is Nanyuki, mmenitoa all the way from Nanyuki to. So ndio wakaanza kuniambia, kuni harass, wakiniambia lazima if I'm ready to kuwa free ni comply na wao na ni comply na kenye yote wanataka. Kama ni hao watu lazima niwatoe by force.
Wakati nilipokuwa natoka nyumbani nielekee mkutano, fika kwa barabara nikakutana na Subaru tatu zikani abduct, wakatoka na guns. Walikuwa watu kama 10 hivi, walitoka na bunduki wakanishika. Hawakujitambulisha, hawakusema wao ndio akina nani, na hawakunipea nafasi yoyote ya kuongea ama pia ya kuambia hata bibi yangu kile wanachonishikia. Wakaniweka kwa gari yao, wakanifunga macho na wakaniweka pingu kwa mikono, tena wakaniinamisha ya kwamba singeweza kujua mahali walinipeleka. Walinizungusha Pahali ambayo sijui, takriban kama masaa 4 hivi, wakiniuliza maswali, wakinipiga maswali zingine wananiuliza, wakiniuliza tunauliza serikali nini, hata nashindwa jibu la kuambia. Na likaendelea hivyo mpaka mahali pengine wakafika, wakaenda wakanieka, wakasimama mahali, wakafungua milango zao, wakakuja na bunduki zao, wakanipoint, wakaniambia nitawaambia kila kitu najua, nani anatupea pesa ya kupanga maandamano, na pia nitawaeleza ni akina nani na ni nini tunataka na serikali, ati kama tunataka kupeleka rais nyumbani. Tunataka kuomba waambie watu wako na security agencies wako waajibike, wafuate sheria inavyofaa. We are not criminals. There is no way wananchi wa our Gen Z karibu milioni 20 wanaweza kuwa wote wako na makosa na wanasema serikali haiajibiki kwa ile mambo ilitumwa kufanya na ambazo uliabiria wananchi.
Naam, na hao ni baadhi ya vijana kutoka eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambao wameweza kuzungumza na kusema kwamba waliweza kutekwa nyara na kuteswa. Kijana mmoja anasema kwamba aliweza kupigwa na wanaume zaidi ya 10 na pia akateswa kwa masaa 4, na hiyo ndio sababu ambayo imefanya vijana wakaweze kukwepa kujitokeza siku ya leo. Na kwani nitaendelea kukaa hapa eneo la Whispers Park ili nikaweze kukuletea tu taarifa moja kwa moja iwapo vijana wataweza kujitokeza na iwapo wataweza kufanya maandamano katika hapa kaunti ya Nyeri. Ni hayo tu kwa sasa, turejee kwako studioni Frida.
Asante sana Margaret Kimathi akitujuza mengi kutoka.